ODM oye! Azimio! Kwa majina naitwa Abdulmajid Ali Hassan, mimi ndio chairman wa ODM Likoni constituency. Karibuni.
Nyali. Nyali mwenyekiti amesafiri, yuko nyumbani, lakini tuko na katibu wake anaweza kutuivia pale. Binti. Binti, simama uonekane. Huyu ni secretary wa ODM Nyali constituency. Asante. Kisauni, naibu wa mwenyekiti yuko hapa na Senei. Kuja. Binti Raila mstahiki gavana anasema uje usalimie. Secretary ODM Nyali constituency.
Assalamu alaikum. Ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Kwa majina naitwa Bintiele Afadhali. Kwa majina naitwa Bintiele Afadhali. Natoka Nyali constituency. Aya, asante.
Onyango, lakini ile ambayo inajulikana mashinani ni waziri wa kawi na nyege. Nyege kunyegezana, imani ni kutiana. Nataka nichukue nafasi hii kutambua our governor na Baba Right Honorable Raila Amolo Odinga na kijana mwepesi Badi Twalib Jomvu constituency, na nikipiga macho pale naona Bwana Machele na our chairman Bwana D pia yuko pale na secretary. Karibuni sana.
Asante, nafikiri nimemaliza maeneo hayo. Na ningelipenda tu kama kuna Women League Department ambao wamefika kufikia sasa. Women League Department, Mheshimiwa Milka.
Your Excellency Raila Amolo Odinga, Your Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, your deputy, all the MPs present, my colleagues, and all the leaders. Hamjambo. Kwa majina naitwa Mama Milka, specially elected MCA by my party ODM. I know that you have a special message for us. ODM Women League, mnasemaje? ODM? You have heard for yourself, Baba. We are waiting for your special message. Karibuni sana Mombasa and come all the time. Thank you so much.
Haya, mimi nataka nichukue fursa hii kwa sababu ya wakati ili nimwalike ndugu yangu mwenyekiti wa chama cha ODM aje atoe remarks zake. Lakini mimi kwa niaba yangu binafsi kama katibu wa chama nataka nitoe shukurani nyingi sana kwa jimbo la Mombasa kwa kura ambayo ilipigwa tarehe 8. Tulithibitisha licha ya kwamba kulikuwa kuna wimbi limekuja la kutufanya tuonekana hatuta deliver, lakini tumemwonyesha baba yetu Raila Amolo Odinga ya kwamba Mombasa ni ngome na itabaki kuwa ngome ya ODM. Baba, sisi hatubabaishi, wala hizi safari za wageni wanatutembelea hapa na pale zisikubabaishe. Mombasa iko imara ndani ya chama cha O na kapteni wetu mheshimiwa mzee wetu mwenyewe mzee wa kazi Raila Amolo Odinga. Sisi tunajisifu na tunashukuru Mungu. Kiti cha ugavana ODM, kiti cha women rep, Ukituambia right, tutaenda right. Na sasa kapteni wetu, mheshimiwa gavana wetu wa Mombasa, ameshikilia usukani ndani ya ODM, na sisi tunamfuata unyo unyo ndani ya ODM. Mungu atubariki sana. Karibu sana mwenyekiti wa chama cha ODM, unene na watu wako. Asante sana mwenyekiti.
Shukisha chini. Asante sana ndugu SG. Shukisha chini. Rais wangu wa chama cha ODM Right Honorable Raila Amolo Odinga, ndugu Governor Abdulswamad Sharif Nassir, naibu wake wa ugavana Bwana Francis Thoya, wabunge ndugu zangu Machele, Mheshimiwa Badi, Omar Mwinyi na ndugu zangu wana na machea wote wa six sub counties na officials wangu wa ODM. Salamu alaikum. Asante sana. Kwanza rais wangu wa chama nashukuru sana kwa kuja kutembelea toka baada ya uchaguzi. Hii leo ndio mara yako ya kwanza toka tulipomaliza uchaguzi. Tumshukuru Mungu tumemaliza uchaguzi, yaliyotokezea yametokezea, lakini mji huu kitu kilichotutia imani bado watu wako ndani ya ODM. Na kuja kwako wewe kutembelea sisi baada ya uchaguzi na kusema ya kuwa mwaka huu wa 2023 hichi ndio kituo chako cha kwanza kuzunguka. Tuwe na umakinifu. Leo tuko na rais wetu wa chama. Asante, karibu. Leo tuko na rais wetu wa chama na viongozi wetu wote ambao tuliwachagua kwa tikiti ya ODM wako hapa. Nafikiria leo ni siku ya rais wetu wa chama, ana ujumbe maalum atakutupa. Kwa hivyo ningeliwaomba tuwe wasikilivu na watulivu, tumpatie muda tusikie aliyokuja nao. Kwa hivyo karibu sana baba rais, asante sana. Asante. Ningependa kumwalika mbunge wetu wa Mvita aje kuendeleza ratiba hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
ODM oye! Mambo, naona leo tuko ngangari. Baba ametutia damu leo, painti mbili za damu, si ndio? Haya, sasa nitaanza ratiba ya wabunge. Nitamkaribisha mzee wangu Simba Omar Mwinyi.
Rais wetu wa chama cha ODM pamoja na chama cha Azimio, ndugu yetu mzee wetu Bwana Raila Amolo Odinga, gavana wetu wa Mombasa, na kuweza kukaa katika nyumba yetu na tukajisikia kama vile tunavyojisikia hivi sasa. Mheshimiwa ndugu Raila, nataka uelewe ya kwamba sisi huwa tunahudhuria vile vikao rais anapokuja, lakini huwa hatuna pumzi, hatuna nafasi. Tukienda, wanaopewa nafasi ya kukutana na rais ni wale ambao hata hawajachaguliwa na mtu. Kwa ufupi, sisi huwa ni wageni, huwa tunaenda tu for protocol, lakini otherwise hata hawatutambui. Kwa ufupi, tuna raha sisi kukaa nawe leo. Na pili, napenda nimsahihishe Deputy President wa nchi ya Kenya. Asisahau ya kwamba sisi ni watu wa siasa, na watu wa siasa huwa wana nyumba yao na wanaenda na mrengo wao pia vile vile. So wakati wa maendeleo tutakuwa kwa maendeleo, lakini wakati wa siasa sisi ni ODM bado. Sasa wanapotuambia magavana hawana ruhusa ya kufanya siasa, wana ruhusa kufanya kitu gani? Gavana ni nani? Alipiga kampeni ama hajapiga kampeni? Atataka tena kura ama hataki tena kura? Unapomwambia asifanye siasa, afanye nini? Huyu ni mwanamume. Sheikh Juma Ngao, wapende wasipende, Ni kiongozi, na ni kiongozi ambaye kuna mambo mengine wengine hawawezi kufanya, yeye anaweza kufanya. Na sisi tunaambiwa hata kama mtu unamchukia akifanya jambo zuri pia litambue. Lakini kuna watu wengine hata akaleta mbingu akazileta hapa chini, akaleta kila kitu, bado bado wanamchukia. Juma Ngao aliambia serikali wazi kabisa ya kwamba haikutenda haki kwa Waislamu, ndio ama sivyo? Nani anapinga? Kuna mtu anapinga kweli? Lakini unaona watu wanamshambulia left, right and center. Ukweli ni huo. Umechagua baraza la waziri, hakuna Waislamu, wako kidogo peke yake. Umechagua ma PS hivyo hivyo. Na sisi we are here in Kenya with a very big population, and whether we supported you or not, there are those who supported you. That is a fact. It's going to remain a fact. Sasa unaposema Juma Ngao hana ruhusa kusema, nani ana ruhusa kusema ndani ya nchi ya Kenya? Kuna mtu ambaye amepewa sole license ya kuzungumza? Hakuna. Juma Ngao, ongea, zungumza, wapende wasipende, wewe zungumza. Kwa sababu gani? Ukweli hata uzuie namna gani utatoka. And what you spoke at Dabaso, I supported you 100%. Na ulisema jambo ambalo mwingine hawezi kusema. Na kila mara huwa wazungumza, isipokuwa kuna watu wanakuchukia naturally. Lakini waombee Mungu waendelee kukuchukia, lakini wewe uendelee kuzungumza, ama sivyo jamani? Jambo lingine ningependa kuwapongeza watu wetu wa Mombasa. Tukutane kama pwani, tukutane na majimbo yale mengine, tutengeneze siasa yetu ya 2027 na siasa ambayo tunaendelea nao pia vile vile. Tusionekaniwe tumetupa towel, ndio ama sio? Na unapowaacha kondoo kila mtu anaende mahali kwake, inaleta shida. Kwa hivyo tuweke pamoja, create room, kila baada ya miezi kadhaa tuwe tunakutana, tuonekaniwe tuko na tuhisabiki, na tuweze kutoa ajenda mbadala ya nchi ya Kenya. Tusikubali kuwa ati sisi hatuna ideas, kwa kuwa zile zao sasa ndio the best ideas. We must come up with our own ideas as well. And the only way is for us to meet, isn't it? Na jambo lingine ningependa niwasihi magavana. Magavana wetu, nyinyi ndio kioo cha serikali ya ODM. We have not performed well siku za nyuma. Lakini naomba kama gavana wetu hapa, Abdul Samad, I want you to be the example of this country. Tusiwe 001 kwa namba, alafu maendeleo tuko zero. Tuelewana nafikiria, si ndio? We want Mombasa County to lead in every aspect. Tuanze na usafi, tuanze na matokeo ya elimu, tuanze na usafishaji wa mitaa yetu. Tusiweko tena na mageti ndani ya town ati tunaogopa vijana wetu. Tutoe hizo kabisa. Mambo ya mihadarati imalizwe. That should be our agenda. Na kina mama wetu na vijana wetu tuwaokoe. Mimi I'm ready to carry the cross. Tuseme Muguka hata isije Mombasa. Because if it is ruining our lives, then who are we to support or to keep quiet? Tena tuseme hata wasilipishwe cess. In fact, they should be charged even 100%, isn't it? Ili wasilete kabisa ikiwezekana. Na ndugu zetu wa Meru, samahani, tuweza kuwa labda tu hamtupendi kwa sababu hiyo, lakini ukweli ni kwamba watu wetu wanaangamia. Ni kweli ama si kweli? And if we are leaders, we are leaders for what? If we cannot say this thing is ruining our lives, tukiwa tumekaa na rais, bwana governor, wewe simama na mimi nitakusupport, ama uwezi niachie mimi nizungumze mwanzo, niseme we do not want hii mambo ya Muguka, tuanze na Muguka, Mwarungu tuache mwanzo, si ndio? Isiletwe huku kwetu, ndio ama sivyo? Ama sivyo jamani? That is an agenda. Agenda ya pili, tuhakikishe ya kwamba Kuweko na fair distribution ya walimu katika mashule yetu. We need our schools to be equipped na walimu. Na I think the best way ni kuwapatia kazi watu ambao hawaongozi serikali. I hope you understand what I'm talking about. Unapochukua saa hii umpatie madaraka yule mtu ambaye kiongozi wa nchi ndio atoka kwao, atakuwa yeye anaangalia watu wake na maeneo yao peke yao. That is why in criticism ambazo zitaongoza hino nchi. Kwa hivyo tafadhali, sisi utuweke karibu kama jeshi lako, hiyo kazi tuifanye ili wananchi wetu wasilalamike. Saa hizi wanalalamika. Everybody is complaining. Wale supporters wa Kenya Kwanza, they are complaining. They are complaining to us, na sisi ni opposition. So let us take the mantle, Mheshimiwa Raila. Hii kazi tuifanye, turekebishe nchi yetu ili 2027 sisi tuwe tuko ndani ya serikali. Ama namna gani? Hamupendi kuwa katika serikali 2027? Mwapenda ama hamupendi? Na kama mwapenda, hii kazi lazima tuifanye kuanzia sasa, na tuifanye kwa juhudi zote. Nafikiria si ajenda yetu siku ya leo, isipokuwa tukipata microphone lazima tuzungumze, si ndio? Sisi twataka kusikia zaidi, baba amekuja na zawadi gani kwa watu wa Mombasa, ndio ama sio? Na sisi tukitoka hapa tubebe huo ujumbe tupeleke wapi? Mashinani. Na wewe baba, tukutuma ukienda kule sehemu zingine uwaambie sisi tuko imara, na twaomba na wao pia sehemu hizo ambazo naenda wawe imara pia vile vile. Kwa hayo mengi, napenda kushukuru nyinyi kuhudhuria kwenu kwa muda mfupi, na viongozi pia vile vile kupata nafasi, na tuombe ya kwamba tukitoka hapa leo tutakuwa invigorated, ama sivyo? Tutakuwa tumekunywa ile soda inaitwa nini ya mkebe ile? Eh? Energy nini, si ndio? Energy drink. Ndio.
Kutujalia kupokea kinara wa chama chetu. Mpigieni makofi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Pili, namtambua gavana wetu, viongozi wenzetu wote walioko hapa na wanachama wa chama chetu cha ODM. Vile vile nataka kusema Happy New Year. Mwaka huu 2023 umeanza. Party leader wetu alipokuwa likizoni kule Comoros, akiingia nchini hapa, safari yake ya kwanza ya kikazi, twamshukuru ameianza leo hapa Mombasa. Tuna bahati, tumpigie makofi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo nataka niseme, Mheshimiwa Rais wa chama chetu, hii gari yetu ya ODM yawezekana kuwa imefika katikati ikapata pancha, lakini hawa wote unaowaona mbele yako ni mafundi wa kubadilisha tairi hiyo ya hiyo gari tukafika to its final destination under your leadership, Raila Amolo Odinga. Leo mimi nataka niseme mji huu wa Mombasa twakuhakikishia nyumba ya ODM ni yetu na tutaendelea kuwa katika ODM siku zote, Mheshimiwa Prime Minister. Leo mimi na furaha kwa sababu mtu akimwangalia rais wetu numerically yaonekana ni mzee kwa miaka, lakini physically tunamwangalia ni kijana. Kwa hivyo hata sisi tuamini bado anaweza kuingia uwanjani, na Raila Amolo Odinga anaweza kuwa Lionel Messi wetu akafunga the winning goal in the near future, sisi tukiongozwa hapa na yeye. Mheshimiwa, mimi leo nataka niseme hapa Mombasa viongozi waliopita walifanya yao, na twashukuru kwa yale yao ambao walifanya kwa kadiri ya uwezo wao. Kwa hivi sasa Tuamini sisi ambao tumechaguliwa kutoka kwa chama chako, hatuta let down. Tutafanya kazi kadiri ya uwezo wetu kuhudumikia watu wa Mombasa tukiongozwa na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Leo hii tukimwangalia gavana wetu twasema the future is bright, lakini jambo la muhimu ni ile kushirikiana tukiwa sote tuko pamoja. Mimi nataka niseme ya kwa kuwa hakuna mtu yoyote ambaye aweza kutushurutisha sisi viongozi wa kisiasa ati tusifanye siasa. Mwelekeo wetu ni wa chama na tunamtambua rais wetu wa chama ni Raila Amolo Odinga, na sisi tuamini tutafanya kazi kwa kadiri ya uwezo wetu, ili tukifeli sisi tutakuwa tumemfelisha Mheshimiwa Raila. Na leo tutakwambia tutasimama pamoja ili kuona kuwa sisi katika Mombasa, kuanzia kwa ma MCAs mpaka kwa gavana wetu, sote tutafanya kazi pamoja ili tusikuletee aibu kama vile zinazoonekana katika kaunti nyingine. Kaunti ya Mombasa itang'ara zaidi ya kaunti nyingine ndani ya uongozi wetu ambao sisi tuko hapa sasa. Mwisho kumalizia, nataka niseme sisi tuko katika chama chetu na tuko katika chama chetu kukaa na Mheshimiwa Prime Minister, party leader wetu. Wakati Mheshimiwa Governor Abdulswamad akianzisha kazi kwa vijana, mimi haya maneno niliweza kusema, twasema mchana waziwazi bila kuogopa, jua likiwaka, kama sisi ni wana ODM na tutabakia ndani ya ODM ili kuwa nyuma yako. Kwa hivyo leo mimi nataka niseme wale wanaotuangalia hapa Mombasa, gavana wetu alisema mlango uko wazi, na tuamini tajriba na ujuzi wake wa kazi. Kujeni mtakavyokuja, fanyeni mtakavyofanya, lakini sisi ni wana ODM hiyo poti ya KPA. Sisi kuna mengi ambayo yataka kuja, tuchukue advantage. Special Economic Zone inataka kuja, si ya mtu, ni yetu sote. Kwa hivyo ikiwa watu watafaidi, na sisi watu wa Mombasa katika Special Economic Zone tutafanya biashara kama vile watu wengine. Leo katika mji huu tunashukuru Bwana Prime Minister, amani ndani ya Mombasa imeweza kupatikana, na jambo ambalo nalipongeza hapa zaidi ni Mheshimiwa Gavana wetu Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir alipoona kwa wakati huu wa festive season vijana wetu watakuwa idle, alianzisha program. Hivi tunavyozungumza watoto 2000 wako kazini kwa ajili ya Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Ni lengo letu kuona programu hii haitakuwa temporary, itaendelea ili vijana wetu wawe absorbed ndani ya kaunti zetu na vitengo vingine wawe na long lasting solution ili waweze kujisaidia. Mwisho nataka kuambia party leader wetu, mimi nikiwa mjumbe wa Jomvu, Mheshimiwa Badi Twalib Garang Dima Biori Mzee Fulangenge, mimi ni mbunge wa ODM. Niko na wodi tatu. Mheshimiwa Madialo wa Mikindani ni ODM. Mheshimiwa Kibwana wa
Juma Bedzimba.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe. Mimi nitazungumza machache sana kwa sababu wenzangu wamemaliza karibu kila kitu, lakini nichukue nafasi kwanza kumshukuru party leader wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, rais wetu, kwa kupata fursa ya kuwa nasi leo, kwa sababu huu ni mwaka mpya umeanza, lakini akaona kwamba mkutano wa kwanza aje ufanye Mombasa. Tunakushukuru baba Na twasema karibu sana. Sisi hapa Mombasa, hapa ni ODM zone. Na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi ilidhihirisha kwamba chama cha ODM hapa ndio nyumbani, kwa sababu viti vingi karibu vyote tumevichukua. Kisauni ilikuwa kiti cha ODM kimekwenda, lakini Mungu ni mkubwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na watu wa Kisauni tumekirudisha nyumbani. Na sisi baba, tutakuhakikishia sisi ni watu wa msimamo. Sisi si watu wa kuregarega. Sisi si watu wa kubabaika. Tukiamua njia ndiyo, ni kazi nzito sana. Tena hasa ugavana wa Mombasa. Mnaweza muona mtu ukasema yule hajafanya kitu kwa sababu wewe hujakalia kile kiti. Lakini unapokikalia kile kiti utajua. Hii ni kaunti ambayo inapata pesa chache, majirani wanapata nyingi, lakini wale majirani huduma zao wanapata kwa kaunti hii. Mheshimiwa aliyotoka gavana amefanya kazi kubwa sana. Amejenga ile Makadara, haikuwa vile Makadara Coast General. Mpaka leo pale tuna nafasi ambayo ukiwa na ugonjwa wa moyo huendi tena Nairobi, unaenda pale unatibiwa. Pale kuna cancer center. Makadara zamani ulikuwa ukifika mlango wake, ukifika kwa mlango wake unajua wazi ni kama death sentence umepewa. Lakini hivi sasa vile ilivyo ina matumaini kwamba nitaingia nitatoka. Kwa hivyo yule gavana aliyetoka alifanya kazi yake, na huyu aliyoko sasa tamuombea ashike pale alipo, asonge mbele ili kazi iwe nzuri. Kwa sababu wacha nikwambie, hii garbage inayochukuliwa hapa mjini Mombasa, hatuproduce sisi watu wa Mombasa peke yake. Angalia feri usubuhi inaleta watu wa Likoni, inaleta watu wa Kwale, inaleta watu wa Lungalunga, watu wanakuja mji huu. Nenda pale Shimo la Tewa, watu wanatoka Kilifi. Mji wetu uwe mzuri zaidi. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sisi kama viongozi wa ODM hapa ambao tumechaguliwa, kuanzia wale wametoka, tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha hatu let down chama chetu. Wale ambao wanatoa maneno, wale labda wana tofauti zao wao kibinafsi, ama si watu wa chama cha ODM. Kwa haya mengi, nawatakieni kila la heri katika mwaka mpya. Mungu awabariki watu wa Mombasa na tuwe imara kwa chama. Musianze kuyumbayumba namna hii, kaeni imara. Msirushiwe peremende peremende mkaona. Mungu awabariki.
Haya, mimi nitazungumza machache kuhusu loyalty yetu ya chama. Sisi kama watu wa Mombasa, nitazungumzia Mombasa na hususan ndani ya Mvita. Sisi tutakuwa ndani ya chama, wanachama wa ODM tuko imara. Walikuja na visenti senti vyao vingi, lakini hata kiti kimoja cha MCA kiliwashinda. So sisi tutabaki ndani ya chama baba, hiyo ni ahadi tunakupa, na hakuna kidigidigi chochote kitatusumbua akili. Watakwenda, watakuja, watakwenda, watakuja, lakini bado sisi ni ODM na wao wamechukua.
Your Excellency Raila Amolo Odinga, Your Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, Senator Mwinyihaji Faki, wabunge kutoka Kisauni, Mheshimiwa Rashid Bedzimba, ndugu yangu Badi Twalib, mbunge wa Mvita Mohamed Soud Machele na mbunge Simba mwenyewe Omar Mwinyi. Watu walikuwa wakimchezea huyu, lakini si mnaona Simba huyu. Deputy Governor ambaye ndugu yetu Francis Thoya, viongozi MCAs na viongozi wote kutoka mashinani. Assalamu alaikum. God is good and all the time. Asante. So Mimi yangu yatakuwa mafupi, Your Excellency. County yetu ya Mombasa County Assembly tuko na MCAs 30 elected, ambayo 23 wametoka kwa ODM, wawili wametoka independent, lakini bado ni watoto wetu wa ODM. Hata hao wawili wa independent, Your Excellency, wako hapa na sisi. Mmoja.
Jina ni Bernard Ogutu, MCA Changamwe.
Barua Ojala. Baba, nakushukuru kuniteua kutoka Likoni constituency. Na salamu pia wa Madam Commissioner Honorable Mishi Juma Mboko. Asante.
ODM. ODM. Kwa majina naitwa Hamida Nur Sheikh, mimi ni special elected kutoka Mokomani. Baba, asante sana kwa mara ya pili.
Kwa majina naitwa Jackton Madialo, MCA Mikindani Ward, namtambua mbunge wangu Papa Fulangenge. Asanteni.
Kwa majina naitwa Alan Katana. Mheshimiwa Prime Minister, utaniruhusu niseme hivi kwa sababu mimi ni rais wa madiwani wote Coast Region nzima. Nilichaguliwa kule Executive Council ya CAF. Ajenda ambayo tuko nayo na ukisimama nayo baba utusaidie ni kwamba Ward Development Fund ukisimama wewe nayo ishakuwa na sisi ma MCA tutakuwa tuna Ward Development Fund. Mimi ni mtoto wa Juma Rashid Bezimba kutoka huko Shanzu. Asante.
ODM hoye! ODM hoye! Kwa majina naitwa Mariam Sharif Baimu, nawakilisha ward.
ODM. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Juma Manuari, MCA wa Bofu, Likoni Constituency. Tuko na Baba Raila Amolo Odinga, Abdulswamad Sharif Nassir na JK Simba. Speaker Harub hoye.
ODM. Kwa majina naitwa Fatma Swale Mote, maarufu naitwa Fatma Kushe. Baba, sisi kule Nyali Sub County hatuna baba, lakini tuna baba yetu, jirani yetu Mheshimiwa Rashid Juma Bezimba, na tuna baba yetu Mheshimiwa Kharub Khatri. ODM hoye! Baba, I love you.
ODM hoye! ODM hoye! Kwa majina naitwa Mheshimiwa Nusura Mwinyi Kimuswa, nimechaguliwa na chama kinachopendwa na wengi, chama cha ODM, na tutazidi kubaki katika chama cha ODM. Tunakupenda sana baba. Nataka kutoa salamu za Mheshimiwa Mishi Juma Mboko, Jike Simba kutoka Likoni. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba yetu, baba mpendwa na Wakenya, kwa kutupatia Mheshimiwa Mishi nafasi ya commission. Hata saizi nafikiri labda amefika kule UK, ama kama hajafika atafika.
Tunaunga mkono ajenda za chama cha ODM katika bunge la Mombasa. Baba, usiwe na wasiwasi, sisi wanajeshi wako tuko imara. Natoka Changamwe, mbunge wangu anaitwa Simba Omar Mwinyi Shimbwa asiyeshindwa. Yule mzee akinguruma, kila kitu kinafanyika. Asante sana, na pia kwa spika wetu tunamshukuru kwa kuwaunganisha hata wale watu wa wheelbarrow wanajisikia kuwa nyumbani ndani ya Mombasa. Asante sana, Mungu awabariki.
ODM hoye! Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana na nashukuru chama cha ODM. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Maimuna Salim Mwawasi, mimi ni special nominated MCA. Nashukuru chama cha ODM na ninawaomba ya kwamba msimamo wa chama ni muhimu, kama si msimamo tusingekuwa hapa. Nimetoka eneo la Shanzu, Kisauni constituency, mbunge wangu ni Rashid Juma Bezimba na spika wangu ni Harub, gavana wetu ni Joe. Tunasema ODM mbele pamoja. Asante sana Mheshimiwa Rais Raila Amolo.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Kwa majina baba najulikana kama Eliud Kimari Moremi, natoka katika wodi ya Mkomani, Nyali constituency. Asante.
ODM. Kwa majina naitwa
Haya, kwa majina naitwa Fadhili Makarani. Mimi ni naibu wa spika wa bunge la Mombasa, na vile vile baba, mimi ndio nilikuwa regional coordinator wa BBI Coast Region. So sisi tuko nyuma yako na ajenda yoyote ile baba utatupatia, sisi tuko na wewe. Mombasa tuko imara chini ya uongozi wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, na bunge letu tuko imara chini ya spika wetu Arub Hatri. Mimi natokea kule Changamwe, na kule Changamwe tumebaki watu wawili, Omari Mwinyi Shimbwa, hino ni awamu yake ya tatu. Fadhili Makarani, hino ni awamu yake ya tatu chini ya ODM. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Asante. Your Excellency, ninamalizia kusema hawa majority ya County Assembly ya Mombasa ni ODM. Your Excellency, tulivyokuwa na wewe mkutano asubuhi, nafikiri uliweza kuona wale ma MCA wanne ambao walikuwa wamechaguliwa na UDA na walikuwa pale na hawakuogopa. In fact, wamenitumia salamu tena sahihi, wakasema nikwambie hadharani ya kwamba wao wako na wewe na wao walienda huko kibahati mbaya, lakini wako OD na kuwashinda ile chama cha serikali ambao wanajiita ANC. Sote tunajua ANC ni chama cha serikali. Walitumia nguvu, Your Excellency, wakatumia pesa, wakatumia polisi, wakatumia kila kitu, lakini the will of the people walisema sisi tuko ODM na bado pesa tukipawa tutakula, na polisi wakitutumia pia bado hivyo hivyo tutatoka tupige kura, na kile kiti kimechukuliwa tena bado na ODM. Kwa hiyo hiyo ni tayari ni alama ya kuonesha kwamba watu wa Coast bado wako na imani na wewe, Your Excellency, na wanajua wewe ulishinda, Your Excellency. Watu wa Coast wote hapa, hakuna mtu ambaye hajui kama wewe ulishinda, Your Excellency. So mimi sitaki kuzungumza mengi kwa sasa, nitaregesha msukani kwa ndugu Mohamed Machele ili aweze kuendelesha ratiba. Asanteni na Mungu awabariki nyote.
Kabla sijamkaribisha Senator Mohamed Faki, nitasema kitu kimoja kumalizia. Dalili mzee unaiona, na hii yote inaaminisha kama sisi vijana tunasema mapema ndio best, si ndio? Mapema. Sasa leo umekuja, tunaanza mkakati yetu ya 2027 mapema, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua, tuko na nia. Asanteni sana Mheshimiwa Senator.
Yangu mimi yatakuwa ni machache, Your Excellency. Kwanza nakutakia Happy New Year mwaka huu 2023, na ni mwaka ambao sisi kama viongozi ambao tuko katika upinzani itabidi tufanye kazi kuhakikisha kwamba ni viongozi ambao tulikuwa tuko tayari kuchukua serikali, kwa sababu ile serikali tuko nayo sasa ni serikali ya Ganga Jamna, ni serikali ambayo haieleweki. Na wale ambao waliona jana katika mjadala ambao walikuwa nao Hasla, tuliona kwamba mambo mengi yanampita, labda amesahau ama haelewi wazungumza nini. Mwezi Septemba alitoa statement akisema kwamba amepokea kujiuzulu kwa Kinoti kama director wa DCI. Juzi anasema amemfuta Kinoti. Yaani ni kigeugeu kama vile ngiri, leo atasema hivi, kesho atasema vile. Lakini la msingi, Baba Raila, ni kwamba aliandika barua kwa spika Maspika wote wa bunge maili ya Senate na ya kitaifa akipeleka mapendekezo ya mabadiliko ya katiba. Sisi tuko katika Republican Constitution ambapo rais ni executive yuko kando, bunge liko kando na mahakama iko kando. Yeye kama nafasi ya kiongozi wa upinzani, kwa hakika nafasi hiyo hakuna kwa sasa, na hata kama itatengenezwa lazima tuwe na referendum, kwa sababu iwapo kutakuwa na kiongozi wa upinzani itabadilisha mfumo mzima wa bunge katika nchi yetu ya Kenya. Na katika mambo ambayo hayawezi kubadilishwa katika katiba yetu ni suala la bunge, mahakama na haki za binadamu. Kwa hivyo hatutakubali kuletewa mswada ambao kikatiba uko kinyume na katiba ya sasa. Mheshimiwa Rais, ni kwa mwaka huu tumeona katika eneo la Lamu kumeanzishwa tena vizuizi vya barabarani. Wakati wa kampeni kulikuwa hakuna vizuizi vyovyote, na watu walikwenda wakafanya kampeni, watu wakaenda kupiga kura, hakuja kuwa na mambo yoyote ya uvamizi wa shababu ama genge lolote jengine la kigaidi. Lakini hivi juzi, Mheshimiwa Rais, tumeona kwamba kumeanza vizuizi, watu kuzuiliwa, magari yanawekwa milolongo muda mrefu. Tumeona mashambulizi ambayo hayaeleweki, na nafikiri hiyo ni njama ya kuwapokonya watu wa Lamu na watu wa Mombasa na watu wa Pwani ardhi zao. Kwa hivyo baba, tunataka swala hili pia ulizungumzie kwamba hakuna kuwekewa watu vizuizi vya kutembea, kwa sababu tuko katika nchi huru na Lamu na Mombasa ni mwendo wa masaa 4 5. Kwa hivyo watu wanachukua masaa 8 10 kufika Mombasa ama kwenda Lamu, na yote ni kwa sababu ya vizuizi ambavyo havifai. Kwa hivyo hii baba, tunataka iangalie, kwa sababu hiyo ni njia ya kufukuza wananchi, kwa sababu mkiambiwa ondokeni hapa kuna security operation, mkiondoka mkirudi mashamba yenu yamekwenda, mkiondoka mkirudi rasilimali zetu zimekwenda. Hivi ndio wamekuwa wakifanya kutoka serikali za Moi wakati wa nyuma. Kwa hivyo baba, swala hili la ardhi ni swala donda sugu katika pwani, na sisi tunataka uliangalie kwa undani zaidi. Mwisho ni kwamba kuhakikishia kwamba sisi kama viongozi wa ODM Mombasa tunafanya kazi pamoja. Gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir tunafanya naye kazi pamoja kuhakikisha kwamba tumedhibiti chama, kwa sababu hii ndio county 001, na mambo yako yakiwa sawa katika 001, na nafikiri zile sehemu zote nyingine yatakuwa sawa. Kwa hivyo baba, tutakuhakikishia kwamba sisi hatutayumbayumba kwa sababu twajua watu wako. Asante.
Mheshimiwa former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Governor wa Mombasa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, waheshimiwa wabunge wote wa sub-county tano za Mombasa ambao wako hapa, Mheshimiwa Senator wetu wa Mombasa, waheshimiwa MCAs ambao wako hapa, wanachama wa ODM wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi yangu yatakuwa mafupi sana, manake siku ya leo ni siku ya kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye amekuja, tuko hapa kumsikiza. Yangu yatakuwa ni kidogo mno kupeana ushauri. Mimi ni kijana, so yangu nitapeana ushauri. Ningewaomba viongozi wa chama cha ODM tuamkeni. Leo tumekuja kama ambaye sivyo ndivyo. Raila Amolo Odinga haji katika holi kama hii iwe na watu wachache namna hii, sivyo? Sivyo? Tukachukua governor. Kwa hivyo ODM ni chama chenye nguvu sana ndani ya Mombasa, sivyo? In fact, kama hamuangalii na tuangalie kwa haraka, wale wenzetu pande ule mwingine wanavuta nguvu ajabu.
Wameanza tayari kunyemelea Kwale ambayo pia Kwale ni ODM. Wananyemelea pia kwa haraka zaidi Kilifi ambayo pia ni ODM. So ni ishara kwamba ikiwa tutalala Mombasa, then kuna kazi. Tuna haja ya sisi tushikane, na nashukuru tumeanza vizuri sana kama viongozi wa ODM ndani ya Mombasa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Tunazungumza kama watu wa moja. Hii ni ishara nzuri, manake kama chama najua kabla hatujafika tena 2027 wananchi wetu wa Mombasa kikubwa watauliza chama cha ODM ambacho kimekuwa uongozini kimewafanyia nini? Kwa hivyo tukae tukijua kama viongozi tuna kibarua cha kufanya, na lao hatutafanya basi mauti yako mbele 2027. Lakini najua Mombasa itaendelea kubaki ngome ya ODM na nina uhakika chini ya
Asante. Basi wale ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Na kwa wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeni wetu wa heshima katika siku ya leo, Rais wetu Raila Amolo Odinga, mkombozi wa Kenya na Afrika, gavana wetu wa Mombasa Alhabib Sharif Nasir, mzee wetu, mwalimu wetu wa siku nyingi, Mzee Omar Mwinyi, itifaki yote ikizingatiwa. Mimi na mengi lakini nitayapunguza sababu wakati hatuna. Kwanza ni kushukuru mwalimu wetu Omar Mwinyi kwa kunitia nguvu zaidi, japo ninazo, unajua mwalimu, lakini umenipa nguvu zaidi, na inshallah mambo ya Duale mimi niliyapuza kwa sababu yeye si kiongozi wa dini bwana, si shekhe, si ustadhi. Na la ajabu unasengenya mtu mwingine kwa Kisomali. Mimi si Msomali, na Wasomali ni watu wazuri sana. Tangu waje Kenya Uislamu umekwenda mbali zaidi, wanaheshima na adabu, kasoro Duale peke yake ndiye mwenda wazimu. Sasa mheshimiwa mgeni wa heshima, ningependa nizungumze matatizo kadhaa ambayo yanakumba Waislamu. Na nilistaajabu kwamba hafla ile ya Qur'an kulikuwa na mabalozi wa Kiislamu, ambapo waziri wa defense angezungumza shida za Waislamu kwa mabalozi wale, ili Waislamu wafanye nini? Wasaidiwe. Yeye Juma Ngao, Juma Ngawe, Juma Ngao notice. I'm nothing. Sasa kuna shida kubwa ni hijabu. Hijabu alimaliza Raila mwaka jana na Uhuru, tulipoita conference ya siku tatu ya 40 Muslim scholars, na Matiang'i kwa mgeni wa heshima kamtuma mkuu wa mkoa kuja kuanzisha ofisi ya mufti wa Kenya. Memorandum tuliyoandika kwa baba Raila Amolo Odinga na Uhuru, tulilalamika, andika barua ikapelekwa Kenya nzima. Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta wakafunga chapter hiyo. Waziri mzima kweli, kilembo ukimfunga kuku atanguka nacho. Waziri mzima, mabalozi wankawa wa Kiislamu kwa mda Juma Ngao. Sasa shida za Waislamu si Juma Ngao. Shida ya kwanza mabalozi ambapo nawaomba baba tusaidie na Abu tusaidie. Abu ni sharifu. Shida kubwa ya kwanza ya Waislamu,
Ni maimamu wa misikitini, walimu wa madarasa hawana mishahara. Leo imamu akiwa na shida ya shilingi 5,000 au 10,000 mpaka apige simu kwa hawa ndugu zetu Waislamu. Badala kwa mabalozi, tengeni hazina maalum. Maimamu wa Kenya, walimu wa madarasa waanze kupata mishahara. Yeye Juma Ngao nakupa notice, wanakupa notice, nakupa notice. Wewe sio kiongozi wa Kiislamu kama mwongozi Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Matiang'i na Kibicho. Hawa ni Waislamu. Hiyo ndio shida ya Waislamu. Sasa naomba mabalozi wa Kenya, Duale hajui shida ya Waislamu. Waislamu viongozi wake ni maimamu na maustadhi, hawapati mishahara. Imamu mshahara wa juu ni 10,000, mtu ana wake wanne, watoto sita, 10 za mtosha. Duale hajui hilo, ajua hijabu, ambapo Raila alisuluhisha kitabu hijabu ya Uhuru Kenyatta. Shida gaga bwana Uhuru kana Sheikh Ngao. Msikize, nikamwambia hii commission nataka watu wenye kuelewa mambo, wakasema nipe majina ya commissioners. Kachukua majina ya Waislamu nikampatia kabila mbalimbali, Nagib Shamsani, Zubair Nuru, Sharif Hussein, Bwana Katina Bakari, mimi mwenyewe na Profesa Boga. Nikampa, akatangaza commissioners. Tukataka act ibadilishwe. Akasema nipe majina ya task force. Sharifu, nichukua kitabu changu kina majina ya task force. Naomba tu kidogo. Akasema nipe majina Juma Ngao ya task force. Sikuchukua Mijikenda mimi peke yake. Sikiza majina, useme Juma Ngao ni mkabila. Nilipewa mamlaka na serikali ya Raila na Uhuru. Nikachagua hawa task force. Nikachagua Profesa Boga, Mdigo, Sheikh Ibrahim Lethome, Masai, Dr. Abdullah Khairi, Bajuni, Nagib Shamsani, Mwarabu, Zubair Nuru, Mbarawa, Profesa Said Yahya, half caste Mwarabu upande Mbajuni, Dr. Banakitina Bakari, Mwarabu Sharifu, Mswahili, halafu na Muhudhar na Chief Kadhi aliyekuweko. Nilikuwa na panju kwa Wadurumu watupu, Wadigo, Wakauma, Wachonyi, lakini nikachanganya makabila yote wagazetiwa. Nenda kwa AG, chukua act kwa komiti yako, pitisha, alafu mtafuta Abdul Somad. Zulekha akaenda akachukua act kwa komiti yake, akamfuata Sharifu huyu. Sharifu huyu akasimamia hiyo jambo na kina Omari Mwinyi na kina Mishi Mboko mpaka hiyo ikapita bungeni. Duale ilimshinda, na kama nabisha anapeleka kotini, alishindwa na kazi hii. Sharifu, pongezi sana kwa kazi hiyo, ndio maana wewe ni Sharifu watu. Sasa baba, kuna shida pale, tangu tutoke hakuna bodi. Niliingia pale nilipata milioni 70 kwa akaunti. Nilipoondoka nimewacha milioni 210 kwa Waqf Commission of Kenya. Hakuna board. Ni sekretari peke yake. Mahali kwa pesa nyingi, mbona hakuna board? Baba, saidia ile Waqf Commission ichaguliwe ili pale kuwe na bodi ya kuongoza mambo ya wakfu Kenya iendelee. Na tumefanya Waqf Commission sasa ni ya Kenya nzima. Ile ya zamani ilikuwa ni Coast, hii ya sasa ni Kenya nzima, kila mkoa utakuwa kuna Waqf Commission of Kenya. La mwisho nimalize, la mwisho baba, ni mambo ya SGR. Kuna wizi pale SGR. Ukikata tikiti wewe na ukapata msiba uka cancel, pesa zako hupewi zote. Ukitaka ku open ticket hawarura, akifika pale apigwe faini kidogo, pesa zake apewe, au ile tikiti ibakie wazi asafiri wakati mwingine. KEMNAC tumeandika barua kwa mwenyekiti wa Kenya Railway, hajatujibu mpaka sasa kutoka mwaka jana. Baba ingilia, watu wanaibiwa sana SGR pale. Mkiwa watu 20 munkata tikiti, muna msiba, ndururu moja hupati. Huu si ni wizi wa waziwazi jamani? Kwa machache, Siku 100 baba za Abdulswamad, wonderful. Ndugu yangu, hebu simama tupige makofi. Piga makofi. Siku 100 za Abdulswamad ametuonesha uongozi hatujauona. Sitaki kutaja moja moja, hatuna time, lakini tumepata gavana wa maana, na kama huyu hatabadilika, huyu Sharifu kama hatabadilika atakuwa hivi hivi, basi Mombasa imetoboa na mustakabali wetu ni mzuri. Kwa hayo machache, asalamu alaikum.
Shukran Mheshimiwa ustadhi wetu kiongozi wa dini Sheikh Juma Ngao. Basi nichukue nafasi hii kwa heshima yenu nimkaribishe gavana wa Mombasa Mheshimiwa
Deputy. Wakati jana, Your Excellency, tulipokuwa tunaongea, I had planned na yeye tukasema ya kwa je tufanye mpango ya kuwa wale watakao alikwa. As a matter of fact, yeye mwenyewe baba alikuwa nia yake alibadili, akasema nia yangu nataka kwenda katika ofisi za chama. Wale alikuwa onane nao katika ofisi za chama wakawa wawe ni delegates kiasi kutoka kila sub county. Mimi ndio nikamconvince, nikamwambia ya kwa watu hawajakuona, ikawa wale wanaofaa kualikwa, na mimi nataka wale delegates wa chama wainue mikono. Asante. Na wale ma MCA wainue mikono pia, wako huku na huku. Kwa hivyo wale wamealikwa hapa, kwa sababu najua na wajua ndugu zangu wa media, hii story yote itabadilika leo. Kwa hivyo let it be known that this was an invite for the delegates alone of ODM. Hawa na kheri yake waache. Ukija kuota saa leo shauri yako. Hawa walioalikwa wa specific ni delegates wa chama na pia ni elected. Umoja wetu ndio nguvu zetu. Sisi kuzungumza kwa lugha moja na yote iwe ni kwa sababu ya watu wetu wa Mombasa, itakuwa si jukumu la gavana peke yake kuwa ni kioo bora kwa uongozi wa ODM. Itakuwa ni sawa sawa kuanzia wabunge wetu na wao wakienda katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, wawe ni kioo bora ya kuwa katika wabunge wenye kufani hao, katika ma MCA wetu pia vile vile. Hata nyinyi mkiwa muna engage na wenzenu, muna engage na manner that befits you to be told you are a delegate of ODM. So hii ni kitu ambacho kwamba ni chetu sote. Na Your Excellency, pengine kabla sijakukaribisha, mzee wangu Omar Mwinyi alizungumza habari ya mambo ya Mogoka. Kwa sababu hii finance bill sasa hivi iko katika assembly, sio? Lakini ukiregea bunge pengine na wabunge wengine, kuna ile inaitwa Miraa regulations which falls under the Crops Act. The regulation governing miraa are the regulation. Omar Mwinyi, kuna jamaa na mfuko wa mogoka pale. And I think it is important katika regulations zetu tuloziweka. What is most important ni sisi wenyewe tuangalie njia ya kuweza kuweka watoto wetu. Kama serikali ya county tumeangalia sheria zote. Sheria inaturuhusu kuweza kuweka a license for all miraa shops. Na ile amri nimesema kwa waungwana wa county assembly, Ile pesa ambayo inatumika kwa maduka ya miraa, pesa yote itaenda kwa sehemu mbili. We will ring fence it for purposes of education and for purposes of rehabilitation. Hiyo ni jambo ambalo kwamba tumeweza kuelewana. Mengine ni mambo ya sheria ya serikali kuu. Na sasa nikimalizia, tunaingia katika siku 100 zetu za kwanza. Mitihani niliyopata mimi ni tofauti na mtihani aliopata mwenzangu. Kama vile baada ya mimi panapo majaliwa kutaingia na mwingine, na mitihani atakayoyapata yeye atakuwa ni tofauti. Ni afadhali jihukumu wewe mwenyewe. Average of takriban vijana almost wale ambao kwamba wanaomaliza sasa hivi will have an extra almost 100,000 plus extra new voters, wale watakuwa wamepita 18. Anayemaliza standard 8 hii leo 2027, na wakumbushe yapiga kura. Anayemaliza form 1, form 2, form 3 2027 atakuwa ni mwenye kupiga kura. Kisha jiulizeni sasa, tusiende mbali, tuangalie mfano mwema wa Raila Amolo Odinga. Ana basis ya kuwa tulipigania kitu fulani, tulifanya kitu fulani, tulifanya kitu fulani, sio? Na waomba nyote wote wote wote, kila anayetaka kusimama, tutakuja kuhukumiwa kwa yale tuliyoyafanya, sio tuliyoyasema peke yake. Yule mtoto wa standard 8 ikifika mwaka 2027 hatokumbuka yale tuliyoyazungumza, lakini atakumbuka jinsi tuliweza kubadili maisha yake. Kwa hivyo nawaomba na nawasihi, kama ni kuweza kuimarisha chama, tufanyeni kazi kwa watu ambao kwamba waliweza kutupigia kura, na sio waliotupigia kura peke yake. Tukiweza nafasi nyingi. Your Excellency, pengine hawatoweza kukuona by tomorrow, but at this juncture might not be a bad idea, before I welcome you, to allow them to graciously sing happy birthday to you, Your Excellency. In advance. Birthday ya mzee ni kesho, mkimwimbia happy birthday si ni sawa, sio? Hatujui kama mtamuona pengine barabarani kesho ama namna gani. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Baba. Karibu sana, Your Excellency.
How old are you now? How old are you now? What is Baba? I went to the zoo and you saw a fat monkey. Hello? Hello? Azimio. Azimio. ODM. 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 Asanteni sana, wanaweza kuketi. Natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuvukisha sisi hapa katika mwaka huu mpya. Natakia kila mmoja wenu kila laheri katika hii mwaka mpya. Mwaka 2022 ni mwaka wa shetani. Nataka kuzika kwenye kaburi la sahau. Tuangalie mbele, ama sivyo? Vile nilisema kule mbeleni, niliamua ati tukifungua mwaka nije Mombasa 00 ili tufungue mwaka hapa Mombasa. Ndio sababu mimi nimefika hapa siku ya leo Na nilipofika nikapiga simu kwa ndugu mwenyekiti, nikamwambia nataka niwe na kikao na viongozi wa chama wa hapa Mombasa, na yeye akafanya vizuri, akaalika nyinyi mmefika hapa siku ya leo. Nasema asanteni sana, nyinyi ni viongozi wa chama, wengine ni ma MCAs, wengine ni ma chairman, ma secretary na kadhalika. Sasa tumesema chama ndiyo nguzo yetu, na chama mpaka iwe na nguvu. Kama chama imedhoofika, basi watu wetu tutaanza kuyumbayumba hapa na pale. Ndio sababu tumesema tunataka mwaka huu tutoe tuweke ni ODM, Mombasa ni Azimio, ama sivyo? Vile mmeona hapa 5 kwa 6 zimeenda kwa ODM. Ni moja peke yake ambaye imetereza tu kidogo namna hii, lakini nitarudi nyumbani. Kwa hiyo hata upande wa MCAs hivyo hivyo, upande wa gavana, upande wa women rep na senator, yote imeingia kwa chungwa. Sasa naona wale wengine wanaenda kusema oh, nguvu ya ODM inaanza kudidimia pwani, inaonekana adui na penya penya anaingia ndani na kadhalika. Wale ni watu ambaye ukimwalika nyumbani kwako, ameingia ndani ya nyumbani kwako, anaongea na wewe namna hii, lakini ananong'oneza macho kwa bibi yako, anataka kuchukua bibi yako aende naye. Anakuja lakini haji na madhumuni mazuri. Sisi tunataka kuona kama chama chetu cha ODM imekuwa na nguvu. Manake vile unavyojua tuko kwa mseto ya Azimio, Azimio coalition. Lakini coalition is as strong as the constituent members of the coalition are strong. Kwa hivyo kama ODM iko na nguvu, Wiper ina nguvu, Jubilee ina nguvu, DAP ina nguvu, KANU ina nguvu, ndio Azimio inakuwa na nguvu. Kwa hivyo wana Wiper wakifanya mpango ya kuona ya kwamba Wiper iko na nguvu, hiyo ni mzuri kwa Azimio, hata wana Jubilee na kadhalika. Kwa hivyo sisi tunataka kuona kama chama Azimio imesimama imara na ODM mpaka isimame imara. Ndio sababu mimi nakuja kuongea na nyinyi hapa Mombasa. Mwaka huu tutasafisha chama Kenya mzima, kuanzia mashinani mpaka huko juu, mpaka hapa juu. Hakuna pale ambayo sisi tutawacha, ili chama iwe na nguvu zaidi. Mimi ningependa kuona kama wanachama wetu wanapendana, wanafanya kazi pamoja, wacheni mambo ya kusengenyana, hiyo inaleta chuki mingi zaidi. Sasa serikali ya juu iko katika katiba yetu. Hii ni katiba mpya. Katiba mpya inasema ya kwamba there are two distinct levels of government, the national government and the county governments. The two are distinct but must cooperate and work together. Hiyo iko ndani ya katiba. Ni sababu gavana akisema tutafanya pamoja na serikali kuu, sio ati yeye sasa amedefect, ameenda kwa serikali hiyo. Serikali na vyama ni tofauti. If a governor says, I'm going to work with the national government, does not mean that governor is defecting to Jubilee, I mean to UDA or to Kenya Kwisha. The governor had to work with the national government. Kwa nini? Katiba imepatia serikali ya juu jukumu ya kutoza ushuru na kuchanga pesa ambayo inaenda kwenye hazina ya serikali. Pesa ikichangia ndani ya hazina hiyo, kuna taratibu ya kutoa hiyo pesa. Hiyo inafanywa na bunge.
Bunge ndio inatoa pesa na kupatia serikali kuu na vile vile serikali ya county, na formula iko ndani ya katiba, sio ati mtu anakuja ati rais. Sasa kuna jukumu zingine ambazo zimegatuliwa, ni jukumu ya serikali ya county. Kwa mfano, upande matibabu mingi ya uzito yuko katika serikali ya county. Kwa upande elimu mingi iko katika serikali ya juu. Kwa upande kilimo, serikali ya county. Kwa upande mazingira, serikali ya county. Upande ya maji namna hiyo na kadhalika. Lakini mpaka wakati huu serikali ya juu imekuwa imekataa kuleta pesa chini hapa kwa serikali ya county. So tunataka tuhakikishe kwamba pesa imekuja hapa chini ili serikali ya county iwe na pesa ya kutosha ya kutoa huduma kwa wananchi kwa jumla. Sasa hiyo itafanyika. Kwa hiyo mkiona Abdulswamad ameenda katika State House, anaenda kwa sababu amepewa kibali na chama chake kufanya hivyo. Wale jamaa akiona yeye kule anasema huyu jamaa anakuja kwetu karibu, sasa yeye anakuwa mmoja wetu. Hapana, hajakuwa mmoja yao. Na waandishi wa habari waelewe hii vizuri. Gavana kwenda kwa mkutano ya rais sio ya kwamba amedefect, amekwenda kwa upande ya Kenya kwisha. Ruhusa imetoka kwa party leader waweze kwenda kufanya naye kazi. Kwa hiyo hii maneno ikwishe kabisa siku ya leo. Kuanzia leo ukiona gavana yeyote ya Azimio akienda katika mkutano ya rais, tusiseme ya kwamba amedefect. Azimio sasa inasambaratika, ambayo inakwisha. Hiyo ni nini? Azimio haisambaratiki, Azimio haikufi, Azimio iko. Ona Bwana Duale akidwale Duale Duale Duale, yeye anatusi Sheikh Juma Ngao. Sheikh Juma Ngao ni kiongozi ya Waislamu na kiongozi ambaye ameheshimika, ni mtu ambaye ana ujuzi mingi zaidi, tena ni mtu ambaye amesoma vizuri zaidi. Sasa Bwana Duale anaingia kule msikitini na aanza kufoka kusema yale ni maneno machafu ambayo alikuwa anasema. Hawa jamaa wanazoea. Umeona hata upande mwingine bosi yake kila Jumapili wanaingia kwa kanisa, tumeenda kusali au kuomba, lakini baada ya kipindi kikwisha namna hii, kanisa inakuwa sasa ni mkutano wa kisiasa. Wanaanza kupiga siasa ndani ya kanisa. Serikali yetu imefanya hii, serikali yetu imefanya hii, ifanye nini? Mimi nimefukuza nani director ya DCI, si mimi sijaamrisha Bwana Haji kufanya hii na hii, sijui nini, watu walikuwa naua watu na kadhalika. Ndani ya kanisa tumesema kanisa ni pahali ya kuomba, na wakimaliza kuomba watoke nje waende ongee na wananchi mambo ya siasa huko nje. Wasiende kanisa kutoa wa Kenya mpango ya serikali ya Kenya. Na vile vile kwa msikiti, wasiende ndani ya msikiti na kuleta siasa ndani ya msikiti. Tunaonya Bwana Duale, wachana na Juma Ngao. Juma Ngao anasema maneno ya ukweli yale ambayo yamefanyika, tuongee nje mambo ya siasa. Lakini kanisa na msikiti ibaki mahali ya watu kwenda kuomba na au kusali Mungu na kumcha Mungu, sio pahali ya kupiga siasa. Sasa upande mwingine, mimi nimesema ati sisi kama wanaazimio tunataka kuona haki imefanyika. Mwaka jana mnaona vioja ambayo ilifanyika. Juzi nimesoma ya kwamba wale mawabunge wa upande ile ingine wanasema ati uchunguzi ufanyike, ijulikane kitu gani ilifanyika katika Bomas of Kenya. Tumesema alhamdulillah. Alhamdulillah. Wamechukua wale macommissioners wanne wakiongozwa na Bi Cherera, ati wanashtakiwa Ati walifanya maovu pale. Yale maovu ambayo yalifanyika ya kipimo ya juu zaidi yalifanywa na Bwana Chebukati. Bwana Chebukati na watu wale wenzake wake. Wao ndio wamefanya maovu makubwa zaidi. Na sisi tuko tayari kuona kwamba uchunguzi umefanyika na ukweli ujulikane. Manake mimi imerejeshwa. Nataka kuona kama haki imetendeka. Manake kabla hatujasafisha yale, kutakuwa hakuna haja ya Wakenya tena mwaka 2027 kurudi kwa kimoja tena kupiga kura. Hakutakuwa na haja mpaka tusafishe takataka ya Bwana Chebukati. Chebukati ashtakiwe kwa yale maovu ambayo amefanya dhidi ya watu wa Kenya. Yale ambayo amefanya ni crime against humanity. Natakikana apelekwe Hague, ashtakiwe kule kwa Hague. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nataka nyinyi msikufe moyo. Msimame imara. Baba bado wako na mnaona mimi. Tuna baba, unaona mimi yuko na wasiwasi. Wana mimi niko na wasiwasi. Ati wanataka kupeleka baba Bondo. Mwambie baba anajua njia ya kwenda Bondo. Hahitaji wewe. Ruto mpeleka yeye Bondo. Akitaka kwenda Bondo ataenda peke yake. Lakini Wakenya wanasema baba aendelee, ama sivyo? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Nitaongea huko mbele. Asanteni sana.